Ili tukautumie ndani ya wakati.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Min kulli kaidil mu'tadi. Allahu akbar. Allahu akbar min kulli muhtakirin jabbar. Allahu akbar. Allahu akbar min kulli taghiyatin mutajabbir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdan yaliqu bi jalalihi wa 'azamatihi ma damat as-samawati wal ard. Wa usalli wa usallimu ala habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwa, ittaqu Allah subhanahu wa ta'ala haqqa taqwa wa'lamu annakum bayna yaday Allahi subhanahu wa ta'ala mawqufun wa ala a'malikum majziyun wa muhasabun. Yaqulu Rabbul Izzati wal Jalala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri khayrun min alf shahr. Tanazzalu al-malaikatu war-ruhu fiha bi'idhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ahibbai wa ahbab Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, فموضوعنا اليوم يتمحور إلى رمضان مدرسة الأمن والأمان. Uislamu baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kumtakia rehema na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, ninakuhusieni pia vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala zima muhimu na adhimu, swala la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, maudhu au anwani ya hutuba yetu ya leo ni fupi zaidi kama ifuatavyo. Ramadhani ni chuo cha imani na amani. Ramadhan shahrul amni wal aman. Ramadhani ni mwezi wa imani na amani. Ayuha al-ahibba, ishna wa makathna fi ayamin ma'dudat fi shahri mubarak, shahri al-amni wal aman. Waislamu, tunaishi kitambo cha mwezi mmoja, kitambo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekieleza ndani ya Qur'ani kwamba ni ayama maadudat, masiku tu machache yenye kuhesabika. Hatimaye leo masiku haya tumekwisha yakamilisha. Tulikuwa ndani ya semina elekezi ya imani na amani. Warasna fi anfusina al-amna wal iman, tumepanda mbegu katika nafsi zetu, mbegu za imani na amani. Tulipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Nabii Muhammadin sallallahu Alaihi wasallam kama anavyosema, idha kana yaumu siyami ahadukum, pindi anapokuwa anaishi mmoja wenu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa saumu, fala yarfuth wala yaskhab, asiseme seme maneno machafu, upuuzi, propaganda zisimshughulishe, wala asitukane, wala asizue, wala asifanye aina ya machafuko haya na yale ambayo huenda yakaharibu saumu yake, ikaonekana tu maskini mtu huyo kashinda na njaa. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetukataza hayo anasema, wa in shatamahu ahadun au saba, endapo yeyote kipindi cha mfungo wake akamtukana au akamshutumu katika mambo pengine hanayo, basi kinachotakiwa huyu anayetukanwa, huyu anayefanyiwa maudhi asirejeshe maudhi hayo, atulie katika imani yake na amani, amwambie yule anayemfanyia maudhi hayo, yule anayetaka kumvurugia amani ya somo yake na imani ya somo yake, amwambie inni saimun, inni saimun, inni saimun, akhafu an ubtila saumi, hakika mimi nimefunga bwana, hakika mimi niko katika mwezi wa imani na amani, sitaki kuiharibu imani na amani ya somo yangu, kwa sababu Nabii Muhammad anasema asiyamu junna, somu ni ngao, somu ni ulinzi wa kuhakikisha wewe ndugu Muislamu unaendelea kudumisha imani ili upate thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini unatakiwa uendeleze kudumisha amani katika mujtamaa, katika jamii, katika familia na hata katika nchi yako unaishi. Sasa haya si yafanyike tu katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, la, hichi ni chuo ndugu zangu, twendeni tukaishi nayo, tukaitekeleze na kuidumisha na kuihamasisha na kuihubiri amani na imani tulivyovipanda katika nafsi zetu kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Isiwe tu katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ukamwambia mtu kutoka mimi nimefunga, au katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio inatakiwa zaidi kudumisha. Tunasoma haya katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini matumizi yake tukayatumie katika miezi mingine 11 inayokuja. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'an kwa kutunadi kwa sifa ya imani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ninyi mlioamini, kutiba alaikum siyamu, mumefaradhishiwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Semina elekezi, chuo cha imani na amani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale wa kabla yenu. Lengo ni nini? La'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wacha Mungu. Mcha Mungu hana chokochoko za kuvuruga amani. Mcha Mungu hana chokochoko za kuacha kutenda mema akavuruga imani, bali mcha Mungu ni yule ambaye kama alivyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, watawasau bil haqi, ni wale ambao wanahusiana kutenda haki, lakini watawasau bisabri, na ni wale ambao wanahusiana kutenda subra, kuwa wavumilivu, kuvumiliana, kustahimiliana. Huo ndio ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tahta midallati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, chini ya mafunzo na kivuli cha Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mwenyezi Mungu huwa alladhi sammana muslimin, Mwenyezi Mungu ndiye yule ambaye ametuita watu wa imani na watu wa amani, kwa sababu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema katika mafundisho yake, alipoulizwa akasema, Almuslimu, Muislamu ni nani? Usimtafute kwa tochi wala kwa kandili wala kwa balbu, yupo wazi tu. Mtume akasema, man ni yule ambaye salima almuslimun, Waislamu wengine wamesalimika kutokana na shari yake, min lisanihi, shari ya kinywa chake. Muislamu hafitinishi, Muislamu hagombanishi raia, hagombanishi serikali yake, hagombanishi familia yake, haigombanishi jamii. Muislamu man salima almuslimun, Muislamu yule ambaye Waislamu wenzie wamesalimika milisanihi, kutokana na shari ya kinywa chake, wayadihi, na shari ya mkono wake. Muislamu hadhuru, Muislamu haharibu amani, Muislamu hamwagi damu ya mtu mwingine ila bihaqiha, isipokuwa haki yake. Hadha huwa dinuna samha, huwa alladhi samana muslimin. Hii ndio dini yetu nzuri, dini ambayo Mwenyezi Mungu ametuita sisi Waislamu kwamba ni dini ya amani. Twendeni tukaienzi amani tuliyojifunza katika kipindi cha Shahrul Mubarak, Shahrul Amni wal Amani, mwezi uliobarikiwa. Semina elekezi tuliokuwa nayo katika mwezi wa imani na amani, Shahrul Ghufran wal Quran, mwezi wa kusamehewa, kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, mwezi ulioshushwa Qur'ani. Isiwe mwisho kuisoma Qur'ani katika kipindi hiki. Twendeni tafsiri ya kuishi ndani ya mazingira ya kudumu na kitabu cha Mwenyezi Mungu, sio mwezi mmoja tu. Twendeni tukaendeleze kuisoma Qur'ani, kuisikiliza Qur'ani. Huu ushirikiano, umoja wetu, ukarimu wetu, mapenzi yetu tuliokuwa nayo katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani yasiishie hapa. Tafsiri yake tutoke nayo, huu ukarimu tuende nao tukaishi katika miezi 11. Huu upendo na mshikamano tuliokuwa nayo kati yetu sisi Waislamu, twendeni tukaishi nao, tukapeane amani na imani, tupendane, tushirikiane, tushikamaneni. Hizi dua tulizokuwa tunaziomba kila kukicha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na istighfari isiwe zimekatika katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali twendeni tukaombee familia zetu, tuliombee taifa letu, tuiombee serikali yetu, tumwombee rais wetu. Mwenyezi Mungu aendelee kulidumisha taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa amani na utulivu. Waislamu, leo tunaona Mashariki ya Kati nini kinaendelea. Watu wanaishi kama wanyama, wanamwagana damu kama wanyama. Imethibiti kauli ya Mwenyezi Mungu alipoambia malaika kwamba inni ja'ilun fil ardi khalifa, e malaika, mnaonaje na watakeni ushauri, mimi nataka kuweka katika ardhi mtawala. Malaika qalu, wakamwambia Mwenyezi Mungu, atajalu fiha, ha Mwenyezi Mungu vipi bwana, wataka kuweka katika ardhi man yufsidu fiha, yule ambaye unataka kumpeleka katika ardhi, yule ambaye yufsidu fiha, atafanya ufisadi, ataleta machafuko katika ardhi. Man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, na kizazi ambacho kitakuja kumwagana damu, kuna haja gani? Malaika walimkatalia Mwenyezi Mungu asitulete, asimuumbe Nabii Adam katika mgongo wa ardhi, kwa kuhofia sisi binadamu hatutokuja kuitendea haki ardhi, wala hatutokuja kuitendea haki ardhi kwa kumjua na kumtukuza na kuamrishana mema yale anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yusfiku dimaa, kuna haja gani kuumba viumbe ambao watakuja kumwaga damu? Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, wakati sisi tupo kama lengo Mwenyezi Mungu kusifiwa, kutukuzwa, kuabudiwa, sisi malaika tutosha kulifanya hilo. Twakuabudu sisi laila wa nahara, sisi tunakutukuza usiku na mchana, tunakuabudu usiku na mchana. Na sisi kawaida yetu Mwenyezi Mungu tunafanya yale tuliyoamrishwa na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi sisi tuyafanye. Kuna haja ya kupeleka viumbe ambao watakuja kumwagana damu katika ardhi. Mwenyezi Mungu anasema inni a'lamu ma la ta'lamun, hakika yangu mimi najua nyinyi malaika msiyojua. Ndio mtakayeshauri tu, lakini hukumu.
Na maamuzi ni ya kwangu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu inni a'lamu ma la ta'lamun. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani sio ndiyo mwezi wa mwisho wa kukatiza ibada zetu. Ramadhani sio ndio mwezi wa mwisho wa kuagana na Qur'an. Ramadhani sio ndio mwezi wa mwisho wa kuacha kutenda yale mema. Hapana, Ramadhani ni chuo ambacho tumejifunza namna ya ubinadamu, namna ya utu, namna ya kusonga mbele kimaendeleo, namna ya upendo, namna ya kuthaminiana na namna ya kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu na kufanya adhiya, dua na adhkar na auradi, lakini namna ya kuwarehemu ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, lakini namna ya kuwa ni watu wamoja, kuishi pamoja, kusaidiana, kushirikiana wa hali majara. Ramadhanu shahrul amni wal aman, Ramadhani ni mwezi wa amani na ni mwezi wa imani. Embu tukaionyeshe jamii isiyokuwa ya Waislamu namna gani tumewiva kutoka katika mwezi huu mtukufu, kutokana na mafunzo tuliyoyapata katika kipindi cha mwezi mtukufu. Ulikuwa ukipita katika nyumba za ghasia, vurugu, mabaa yote yamepoza. Hata wasiokuwa katika imani yetu waliamini na walithamini mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hata wengine kutokana na wao wanafanya ibada tunazozifanya za kufuturisha, ibada zinazoonyesha ukarimu, utu na kuthaminiana. Sasa leo ndugu zangu, isiwe tena kama wafungwa waliofunguliwa kutoka jela, kwamba yule kimada wako uliompisha kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa Ramadhani imeisha, ukasema utanikoma, mwezi mzima nimevumilia, bado utakuwa umekaa njaa. Yale machafu yote ambayo ulikoma ukayaacha kwa kuheshimu mwezi, isikutoshe ikawa mwisho kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, bali twende tuache kufanya mambo mabaya yanayomuudhi Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, lakini tukaienzi amani na utulivu. Twendeni tukatende yote yale mema aliyotutaka tuyatende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukirejea kuendelea kufanya yale mabaya, kuleta viashiria chokochoko za kuharibu amani na utulivu na imani zetu, nataka niwaambie ndugu zangu Waislamu, tutakuwa hatujafunga, tumejipa adhabu ya kukaa na njaa tu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Qulu jami'a astaghfirullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Ikhwata al-a'izza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Wa allahumma anil khulafai ar-rashidin Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Allahumma atik rikabana wa rikaba abaina wa ummahatina minan nar ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij ala almuslimin ya muhaimin ya salam, Salimna wal muslimin ya muhaimin ya salam, salimna wal muslimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum. Wassalamu alaykum wa